Ifahamu Bergen-Belsen Camp, kambi iliyoua watu wengi kutokana na kukosa chakula mpaka kupelekea watu kulana wenyewe kwa wenyewe. Mimi naitwa Tausi Khalifa, karibu. Bergen-Belsen Camp ilikuwa kambi ya mateso ya katika jamii ya Wanazi katika eneo ambalo leo ni Lower Saxony, kaskazini mwa Ujerumani, kusini magharibi mwa mji wa Bergen, karibu na Celle. Ilikuwa ni kambi iliyoua watu wengi wakati wa vita ya pili ya dunia, kwa sababu watu ambao waliitwa wafungwa walienda kufungiwa humo bila chakula na maji, hali iliyopelekea wao kulana wenyewe kwa wenyewe na wengine kufariki dunia. Kambi hii iliwekwa kama kambi ya wafungwa ya vita ya pili ya dunia na kambi ya mateso mnamo mwaka 1943. Hapo awali hii ilikuwa kama an exchange camp, kambi ya kubadilishana watumwa. Huko kulikuwa na mateka wa Kiyahudi walioshikiliwa kwa nia kuwabadilisha kwa wafungwa wengine wa Kijerumani wa vita ya ndani ya kambi. Lakini baada ya muda kambi hiyo ilikuzwa na ilipanuliwa ili kuchukua Wayahudi wengi zaidi kutoka kambi zingine za mateso kwa ajili ya kubadilishana. Basi kazi ikaanza kuanzia mwaka 1941 hadi mwaka 1945. Karibu wafungwa 20,000 wa vita ya Sovieti na wafungwa wengine 50,000 walijazwa huko. Wafungwa hao walikuwa wakikaa huko kwa mateso bila kula wala kunywa chochote, hali iliyopelekea kuwa katika hali mbaya sana mpaka kupelekea vifo kambini humo. Watu walikufa huko kwa njaa kali kutokana na ukosefu wa chakula mpaka kupelekea kulana wenyewe kwa wenyewe, kiu, msongamano na hali mbaya ya usafi ndivyo vilivyosababisha mlipuko wa ugonjwa kama typhus, kifua kikuu, homa ya matumbo, kuhara damu na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 35,000 katika miezi michache ya mwaka 1945. Ilipofika Aprili 15 mwaka 1945, kambi hiyo iliachiliwa na idara ya silaha ya 11 ya Britain. Askari waligundua wafungwa takriban 60,000 ndani, wengi wao wakiwa na njaa, nusu yao wakiwa wagonjwa mahututi, na kuzikuta maiti 13,000 zikiwa zimelala karibu na kambi bila kuzikwa. Vitisho vya kambi hiyo vilivyoandikwa kwenye filamu na kwenye picha vilifanya jina la Beslan kuwa kama kielelezo cha uhalifu wa Wanazi. Kwa jumla, kwa maoni ya umma katika nchi nyingi katika kipindi cha baada ya mwaka 1945. Je, historia yake ilikuwaje? Mnamo mwaka 1935 watu waliojulikana kama Wehrmacht walianza kujenga jengo kubwa la kijeshi karibu na kijiji cha Beslan, sehemu ya mji wa Bergen katika mkoa wa Hannover wakati huo, wakati wa vita ya pili ya dunia. Basi hili likawa eneo kubwa zaidi la mafunzo ya kijeshi nchini Ujerumani wakati huo, na lilitumika kwa mafunzo ya magari ya kivita. Jumba hilo lilimalizika mnamo mwaka 1938 na kufanywa kuwa kambi ya mafunzo. Kambi hiyo imekuwa ikiendelea kufanya kazi tangu wakati huo na leo inajulikana kama eneo la mafunzo ya Bergen-Hohne inayotumiwa na majeshi ya NATO. Mnamo Aprili mwaka 1943, sehemu ya kambi ya Bergen-Belsen ilichukuliwa na ofisi kuu ya usimamizi wa uchumi SSWVHA. Kwa hivyo ikawa sehemu ya mafunzo ya kambi ya mateso inayoendeshwa na SS Schutzstaffel, lakini ilikuwa kesi maalum. Kwa kuwa hapo awali iliteuliwa kama kambi ya maafisa wa raia, mnamo Juni mwaka 1943 iliundwa tena kama nyingine kutokana na mkataba. Aina ya zamani ya kituo lazima iwe wazi kukaguliwa na kamati za kimataifa. Basi kufuatia vita hiyo, wafungwa wa mateso walikamatwa na kuwekwa kwenye kambi hiyo na baadaye ikawa kambi ya mabadilishano ya wafungwa. An exchange camp ilikuwa kwa Wayahudi ambao walikuwa na nia ya kubadilishwa Kwa wafungwa wa Ujerumani waliowekwa ndani ya kempu hiyo. SS waligawanya kambi hii katika sehemu ndogo ya vikundi vya kibinafsi walizoziita kambi maalum kwa Wayahudi wa Kipolishi, kambi ya wasio na upande kwa Wayahudi wa Uholanzi. Mnamo Machi 1944, sehemu ya kambi hiyo ilibadilishwa kutoka kuwa kambi ya wafungwa kufanya kazi kuwa kama recovery camp, ambapo wafungwa walio wagonjwa sana kufanya kazi waliletwa kutoka kambi zingine za mateso na kuwekwa humo. Wafungwa wengi walitoka huko Beslan, ambapo wakipona hurudi kwenye kambi zao za asili na kuendelea na kazi zao kama kawaida. Lakini wengi wao walifariki huko Beslan kwa magonjwa, kwa njaa, kwa uchovu na ukosefu wa matibabu. Hakukuwa na vyumba vya gesi huko Bergen-Belsen, kwani mauaji ya umati yalitokea katika kambi hiyo. Kiwango ambacho wafungwa walikufa huko Beslan kilizidi kwa kasi zaidi baada ya usafirishaji wa wafungwa kutoka kambi zingine kuanzia Disemba mwaka 1944. Kuanzia mwaka 1943 hadi mwishoni mwa mwaka 1944, karibu watu 3100 walifariki, na kuanzia Januari hadi katikati ya Aprili mwaka 1945 hii iliongezeka hadi karibu 35,000. Wengine 14,000 walikufa baada ya ukombozi kati ya Aprili 15 na mwisho wa Juni 1945. Mtazamaji, hiyo ndio Bergen-Belsen Camp, kambi iliyoua watu wengi kutokana na kukosa chakula mpaka kupelekea watu kulana wenyewe kwa wenyewe wakati wa vita ya pili ya dunia. Unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini. Mimi naitwa Tausi Khalifa. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV.
Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Padre Pio kilichopo manispaa ya Temeke, Dar es Salaam kinatangaza nafasi za masomo kwa muhula mpya wa Septemba 2021-2022 kwa kozi za Clinical Medicine, Pharmacy na ustawi wa jamii. Kozi ya Pharmacy ngazi ya certificate na diploma unatakiwa kuwa na ufaulu wa kuanzia D4 katika masomo ya kidato cha 4 ikiwemo kemia na biolojia. Kozi ya Clinical Medicine katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4 ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ustawi wa jamii ngazi ya certificate na diploma unatakiwa kuwa na ufaulu kuanzia alama D kwa masomo yoyote manne isipokuwa somo la dini. Nafasi kwa wanaotaka ku upgrade level 5 na 6 pia zipo. Wanafunzi watatu watakaofanya vizuri katika masomo watapewa tablets mpya kabisa. Wanafunzi wote wa level 6 na upgrading level 6 watapewa tablets mpya kwa ajili ya kujisomea. Chuo cha Padre Pio kina walimu bora, vifaa vya kisasa, maabara ya kisasa, maktaba ya kisasa na huduma za hostel. Ada za Padre Pio ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Tuma maombi yako kupitia www.pcohas.ac.tz au fika chuoni Padre Pio mkabala na hospitali ya rufaa Temeke. Kwa maelezo zaidi wapigie 0757 74 35 47 au 0717 68 25 86.